Watu, leo nawaletea chombo kipya hicho, Lenovo. Lenovo moja makini sana. Uhu, na niko kwenye helicopter hapa. Kudadadeki, kudadadeki. Stay tuned, Drona. Nawaletea vitu makini sana. Nawaletea chombo inaitwa Lenovo IdeaPad S145. Hii ni chombo makini sana, mpya kabisa, kwa bei ya chini ya milioni 1. Yani sio ya kukosa hata kidogo kwa kweli. Yani kama umeplani kuikosa, I'm so sorry. Chini ya milioni 1 laptop unaletewa kwenye box, unaifungua mwenyewe. Narudia tena, ni mwenyewe. Kama Dubai. Okay, anyway, naomba niendelee nayo. Hii ina Intel Celeron. Intel Celeron hii ndo sababu kubwa ndo maana inakuwa na bei ndogo ukilinganisha na ubora wake kwamba ni mpya. Laptop mpya chini ya milioni 1, mpya kabisa, imetoka kiwandani, wewe ndo unaifungua, unakuwa wa kwanza kuweka vidole vyako kwenye keyboard na kwenye touchpad. Hem, jifikirie. Okay, ina Intel Celeron ambayo ni 6th generation, ambayo cache size yake ni 2 megabyte au 2 MB. Ni dual core, ina maana ni single core, ndo maana inakuwa haina speed kubwa sana kwa ajili ya kufanya task kubwa kubwa kama wale ma video editors. Hii ni nzuri kwa ajili ya kazi za kawaida kawaida wanaotumia kusomea Microsoft Office, kutumia ofisini na kadhalika. Hii sio nzuri kwa ajili ya kugame, ila kuna magame machache ambayo yanaweza yakatumika kama League of Legends, hata Minecraft. Kama unajua magame aisee, so interesting sana sababu pixels zote zinakuwa zinaonekana kwa haitumii CPU sana, ndio maana zinaweza play humo. Ila kuna Counter Strikes, yaani hauwezi ukaplay hata kidogo kwa sababu ya loading ya CPU sana na vitu kama hivyo. I think you got me there. I think you had me. Ko ina RAM 4 DDR4, the fastest RAM ever happened on earth. Ever happened on earth. Yani haijaitokea. Ina 1 terabyte, 1 terabyte hard disk drive ambayo yani say ni HDD tofauti na SSD ambazo zinakuwa zina speed sana, ila uzuri wake ni kwamba inaweza ikahifadhi lot of amount of storage space, vitu vingi sana unaweza ukavihifadhi humo. So make sure you get your hands on this one. Ina Intel shared graphics, core graphics zake kisha na AMD, Nvidia, ina Intel. Kama unaelewa vizuri ninachoelewa hapa, ninachokuelezea hapa, ni nzuri kwa ajili ya kama kuplay videos na minor games, na kama ni mtu ambaye una matumizi ya nyumbani tu ya kawaida, haiwezi kukupatia shida hata kidogo. Ila kama nilivyowaambia, narudia, ni mpya kwa chini ya milioni 1. Ina HDMI, ina 3 USB ports, ina web camera, ina SD memory slot. Hivi vyote vinapatikana kwenye hii chombo. HDMI port kwa ajili ya kuweka display nyingine, ina USB port na USB ports tatu kwa ajili ya kuchajia simu au kuchomeka flash zako zote. Kamera kwa ajili ya kujipigia picha, front camera, yani pale kwenye screen tu juu unakuta kamera. Unaweza ukachomeka memory card kwa sababu ina slot ya memory card, ina support wifi kama nilivyowaambia. Hii ila ningeanza kuelezea elezea kimoja kimoja. Kwa hii Intel Celeron sio fastest sana, ila inajitahidi kwa baadhi ya vitu kwa inaifanya normal works, inafanya vizuri sana, na kwa hiyo hata kuchemka haichemki. Yani hii wenyewe ma specialist waliitest wakaona kwamba hata ikitumika 100% haiwezi ka hit, haiwezi ka overheat. Inaweza ika run multiple browsers kama wale ambao wanaokuwa wako kwenye internet cafes, wale unaweza wana open tabs kibao kwenye Google Chrome au Firefox, Mozilla, vitu kama hivyo. Unaweza ukafanya photo editing, lakini kwenye vitu vya rendering memory kubwa kubwa sana Inaweza ikakusumbua kwa sababu ya RAM 4. Intel Celeron kama nilivyoambia isupport vitu vizito na vitu kama hivyo. I think you got me bro. I think it's all of it bro. Sijui kama una swali lolote lile, ila kama nilivyoambia ni nzuri sana kwa wale wa matumizi ya nyumbani, kujisomea au hata maofisini. I think that's all about it. Sijui kama kuna swali lolote, naomba tukutane hapo chini kwenye comment chap kama una swali lolote lile kuhusiana na Drona, kuhusiana na tech zangu, kuhusiana na hata products zangu zozote zile, wewe ni cheki hapo chini, anguka hapo chini tuelewane. Chap sana. Mimi nitakuwepo kwa ajili ya kusaidia. Drona, I'm right here for you. I need you. Wow.